Bwana Papa Mafido, platform nyingine pia iliyokutambulisha sana ni comedy kwa Kiarusha Arusha. Unaiongeleaje kwanza comedy ya Arusha ukizingatia wewe na Beneficial ndio mmeitambulisha sana Arusha kwenye upande wa comedy?
Unajua mimi napenda kuongelea, mimi pia napenda kumuongelea mdogo wangu. Beneficial ni mtu ambaye mimi nampenda kama mdogo wangu, nampenda kama comedian. Lakini pia yeye hanaga chemistry nzuri na mimi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana airtime yake, ana muda wake. Alafu na mimi huwa nina muda wangu na pia namuona anachokifanya na appreciate anachokifanya. Kwa hiyo tu ni katika ile kitu yeye ndo ameleta utabaka.
Kwa hiyo wewe na Beneficial sio washikaji?
Mimi yule hawezi kuwa mshikaji wangu, ule ni mdogo wangu. Umeelewa ne? Ni kama huyu hapa. Huyu mimi sio mshikaji wangu, huyu mimi ni mdogo wangu, ni ndugu yangu. Washikaji zangu wapo ambao napiga nao deal ambao siwezi kufanya naye huyu. Mimi mshikaji wangu nafanya naye issue kubwa, mambo makubwa. Hawa wadogo zangu tunaishi kwenye undugu. Lile jambo ambalo haliwezekani nje ndio tunakaa chini tunafanya. Beneficial ninapokuambia yule ni mdogo wangu, ni kama ndugu yangu sababu nimemkuza. Umenielewa?
Kwa hiyo Beneficial ametoka kwenye mikono yako.
Ya, ametoka kwenye mikono yangu, naweza nikasema hivyo kwa sababu pia kipindi cha nyuma tulikuwa tuna ukaribu mkubwa sana kuliko sasa hivi. Ya.
Ukaribu wenu ulikuwa zamani kwa nini na sasa hivi kwa nini mmetengana?
Ni mimi naona tu ni chemistry, ni kukutana na watu wengine na kumwaminisha kwamba yule mtu labda yeye, labda mimi ninavyofikiriaga comment za watu wanavyoniambia kwamba yule anahisi akiwa karibu na mimi hakuna kitu atapoteza kwa sababu anachokifanya kama kinaendana, bila kujua hakuna akiendani, yule ni Beneficial, mimi ni Papa Mafido. Kwa hiyo hata tukiwekwa sehemu moja mtu atamuona Beneficial, mtu atamuona Papa Mafido, lakini yeye tu ndo anakuwa ana hofu na uoga. Ya, na ndio maana hata hawezi akanicheki vipi brother, huko poa, hawezi. Anaweza kukata miaka 3. Yaani kama ni mtu ambaye sijaonana naye bro.